Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bisunnati wattaba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu watazamaji, tunazungumzia leo sifa muhimu ambayo yatakikana mwanadamu ajipambe nayo, nayo ni sifa ya rahma. Rahma ni miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu ambayo mwanadamu ameamrishwa amuonee ruhuma mwanadamu mwenzake. Kwa nini tunajipamba na sifa hii? Kwa sababu ni miongoni mwa amri za Mwenyezi Mungu. Mungu ametutaka sisi tuoneane ruhuma katika maisha yetu, na mtu anapojipamba na sifa hii ya rehma, Mwenyezi Mungu humtolea na yeye watu ambayo watakuja kumrehemu. Sio tu kwamba Mungu atakutolea watu wa kurehemu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurehemu hapa duniani na akhira. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi atuambia, irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa, oneeni ruhuma wale walioko ndani ya ardhi, na Mwenyezi Mungu atawafanyia ruhuma wale walioko mbinguni, watawaonea ruhuma. Ni kuonesha sifa hii ni muhimu katika maisha ya wanadamu. Wanadamu wakiwa wana ruhuma katika nyoyo zao, wanaoneana ruhuma katika nyoyo zao, ni kwamba wataishi maisha ya kufanyiana mazuri na kusikitikiana na kufanya mambo ambayo yatawafanya wao waishi wote katika maisha bora, sababu kila mmoja akiwa yule ambaye ana uwezo atamwonea ruhuma yule ambaye hana ampatie, na yule mwenye nguvu akiwa atamwonea ruhuma yule mnyonge dhaifu, na yule ambaye yuko katika nguvu za utawala atawaonea ruhuma wale raia. Kwa hivyo itakuwa maisha yote ya wanadamu wanazunguka katika mzunguko wa kuoneana ruhuma na mzunguko wa kuishi maisha bora. Lakini wanadamu wakiwa hawatohurumiana, basi kitu cha kwanza ni kwamba watakosa rehma ya Mwenyezi Mungu. Man la yarhamu nnas la yarhamuhu Allah. Watu ambao hawana sifa ya kuonea ruhuma wanadamu wenzao, na Mwenyezi Mungu hawaonei ruhuma. Kwa hivyo ni muhimu kwamba mwanadamu kujipamba na sifa hii ya rahma ili naye apate rehma za Mwenyezi Mungu, na kwamba wewe ikiwa huna sifa hii ya kuonea ruhuma waja wenzako, na Mwenyezi Mungu hakuonei wewe ruhuma. Kwa hivyo kuna dharura yapatikane malezi ya watu kutaraji rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na rehma za Mwenyezi Mungu tutazipata kivipi? Rehma za Mwenyezi Mungu tushaoneshwa kwamba sisi tutakapoonea ruhuma wale ambao ni wanyonge, madhaifu, watu ambao hawana uwezo katika maisha, tukawaonea ruhuma wale, kila mmoja akawa anamsikitikia yule ambaye ana hali ya unyonge na udhaifu, ni maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazibadilisha zile hali zetu. Kwa hivyo yataka papatikane malezi ya watu kuwa ni wenye kutaraji rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na rehma ya Mwenyezi Mungu ni pana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapa rehma zake watu wote. Anawapa wale wenye kumtii yeye Mwenyezi Mungu na wale ambao wanamwasi Mwenyezi Mungu. Anawapa wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na anawapa wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo rehma za Mwenyezi Mungu ni pana kushinda vile watu wengine wanavyodhani kwamba rehma za Mwenyezi Mungu ni ndogo. Si ndogo, rehma za Mwenyezi Mungu ni pana, za mtosheleza kila mmoja. Na tukiangalia yule mbedui aliyokuja kwa Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, Mambo ambayo hayafai kufanywa katika pahali patukufu kama pale. Bwana Mtume akamwita akamweleza kwa njia mzuri, akasema: E Mola, nirahamu mimi na Muhammad, usiturehemu baada ya sisi wawili yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza kwa sababu yeye aliona watu wengine wametaka kumkarapia, kutaka kumtia adabu kwa lile kosa lake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuonesha kwamba la, sio hivyo. Rehma ya Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba watu uliwafahamu vibaya na wewe wakakufahamu vibaya, ukawafahamu vibaya, bado wale pia wanastahiki kupata rehma ya Mwenyezi Mungu. Na katika rehma za Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ametakafal riziki kwa waja. Waja riziki zao wote zatoka kwa Mwenyezi Mungu, na hii ni rehma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayeteremsha mvua ikabadilisha ardhi ambayo ilikuwa imekauka, ikazaa, ikatoa mazao. Mazao yale wanadamu wakaweza kunufaika nayo wakaishi. Miongoni mwa rehma za Mwenyezi Mungu ni ile sharia yake iliyo kamili alowaletea wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaletea wanadamu sharia ambayo ni kamili, sharia ambayo wakishikamana nayo watapata rehma za Mwenyezi Mungu kwa wao, kwa sababu kutapatikana wakishikamana na sharia za Mwenyezi Mungu uadilifu unaotakikana wa Ta'ala, zimekusanya mahitajio anayohitaji mwanadamu yote katika maisha yake. Miongoni mwa rehma za Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni kwamba Mwenyezi Mungu amewatumiliza mitume kuja kuwafahamisha waja namna gani wataishi katika huu ulimwengu ambao ni mkubwa, vipi wataishi katika ulimwengu huu na vipi watatekeleza vitendo vyao katika huu ulimwengu. Na mwanadamu akiwa ameleleka katika malezi ya kutaraji rehma za Mwenyezi Mungu, atakikana ajiepushe na sifa nyingine ambayo haifai Muislamu kuwa nayo, nayo ni sifa ya kukata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu haifai kabisa akate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, kuona kwamba yeye basi ataishi katika madhila na hali mbaya siku zote. La, bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza mwanadamu katika Qur'ani, awambia la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba wewe saa zote yataka utaraji khairi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na yaas, yani kule kukata tamaa, sio sifa ya mu'min. Mu'min hana sifa ya kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma ambayo ni wasia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawarehemu waja wake. Haitakikani Muislamu awe ni mtu mwenye kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii sifa ambayo tumeitaja ambayo ni miongoni mwa sifa ya Mwenyezi Mungu, tumetakikana sisi kama Waislamu tujipambe na sifa hii, sifa ya kuwa na rahma ndani ya nyoyo zetu, na tuwe ni watu wenye kuwarehemu watu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturehemu sisi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka sisi tuwe ni watu wenye kutarajia rehma zake katika maisha yetu siku zote, na tujiepushe na sifa mbovu, sifa ya kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sio katika adabu za kisharia mwanadamu kukata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watizamaji, ni muhimu sana kwa mwanadamu kujipamba na sifa kama hii, na mwanadamu akijipamba na sifa kama hii, basi atafaulu yule mwanadamu katika maisha yake hapa duniani na atafaulu akhera. Hapa duniani ni kwamba watu watakuwa waishi vizuri, wapendana, kwa sababu wote wamejipamba na sifa hii njema ya rahma, ya kuoneana ruhuma. Na akhera tutapata malipo mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukiwa wewe ni mtu umejipamba na sifa hii mzuri, utapata rehma za Mwenyezi Mungu akhira, ambayo ni kuwekwa katika pepo, na pepo Ni neema nyingi ambazo hazina kifani, mwanadamu hajasikia ya zile neema ziliyoko ndani ya peponi, wala hajaziona neema kama zile. Kwa hivyo wewe unapojipamba na sifa kama hii, ni maana kwamba utakuwa ni mtu umeweza kufaulu. Ama ukijiepusha na sifa rahma, ukawa ni mtu humuonei ruhuma yule mnyonge, humuonei sikitiko yule mtu ambaye ni muhtaji, huna katika dhamira yako rahma kabisa, wewe ni maana kwamba utakuwa ni mtu umetoka katika maadili mema, umetoka katika zile tabia ambazo yatakikana binadamu ajipambe nazo katika maisha yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingi za Qur'ani ametaja rahma kuonesha kwamba wanadamu yataka wawe ni watu wenye kurehemeana, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametaja rahma mara nyingi kuonesha kwamba sifa hii ni sifa muhimu yatakikana binadamu ajipambe nayo ikiwa ataka kufaulu katika dunia na akhira yake. Na kinyume cha hivyo ni kwamba wanadamu wakikosa sifa hii watakuwa ni watu wenye kufanyiana unyama, wenye kufanyiana ubaya, wenye kukatana, wenye kudhalilishana, wenye kutoana katika maadili mema. Na ndio utaona sehemu nyingi katika ulimwengu leo zinaokuwa na matatizo, sababu ya matatizo yale ambayo yanatokea matatizo yale kulingamana kwamba wanadamu wamekosa rehma katika nafsi zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie ni miongoni mwa watu wenye kuhurumiana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.